بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أيها الناس عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Ndugu zangu waumini wa Kiislamu, I advise myself and you to fear Allah subhanahu wa ta'ala, because taqwa is the key of success. Taqwa ndio msingi na ndio msingi wa mafanikio yote hapa duniani na akhera. Allah subhanahu wa ta'ala yaqul, Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu anasema, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih, enyi ambao kwamba mmeamini mcheni Allah ukweli wa kumcha. Maana yake ni kwamba usimche Allah nusu nusu, wala usimche Allah pale unapotaka na pale unapotingwa. Ndugu zangu katika imani, leo nitakuwa nanyi katika hutuba inayosema almusalahatu walislahu baina nnas. Almusalahatu walislahu baina nnas, maridhiano na suluhu, recognition ni jambo la msingi sana. Allah subhanahu wa ta'ala, reconciliation ni jambo kubwa ambalo limetajwa kwenye Qur'ani, na inawezekana kwamba wengine wakahisi labda wanasiasa ndio wanataja maridhiano, labda wafanyabiashara ndio wanataja maridhiano, lakini maridhiano yametajwa siku nyingi sana na Allah subhanahu wa ta'ala. Na leo tutazungumzia ishu kubwa ya maridhiano, ahamiyatul musalaha, umuhimu wa maridhiano, importance of reconciliation. Ndugu zangu katika imani, maridhiano ni jambo kubwa sana katika Uislamu. When hearts are divided, pindi mioyo ya watu inavyokuwa imegawanyika kwa kugombana au kwa kukosana, jamii hudhoofika sana. But when people forgive each others, kama watu watasameheana na mtu kumsamehe mwenzake, peace returns, amani huwa inarudi haraka sana, and mercy descends, na utulivu katika sehemu husika unakwepo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika hilo suala la maridhiano, innamal mu'minuna ikhwa, hakika ya waumini wote ni ndugu. Fa aslihu baina akhwaikum, tengenezeni maridhiano baina yenu. Indeed the believers are brothers, so make peace between your brothers. Hii ni katika Suratul Hujurat. Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza maridhiano baina ya udugu na pale hususan wanapokuwa wamekosana. Ndugu zangu katika imani, sambamba na hilo Allah amesema wattaqullaha wa aslihu dhata bainikum, fear Allah and reconcile among yourselves. Hakikisheni mnamcha Allah subhanahu wa ta'ala na mtafute maridhiano ya kweli pale mnapokosana. Hii ukienda katika Suratu Al-Anfal aya nambari 1 unakutana na maelekezo ya maridhiano pale tunapokuwa tunakosana. Ndugu zangu katika imani, Haikutosha, Allah subhanahu wa ta'ala akasema wasulhu khair, na suluhu, maridhiano ni jambo bora. Allah anasema and reconciliation is best. Maridhiano pale mnapogombana baina ya familia, maridhiano pale mnapogombana baina ya mume na mke, kinachokuja cha maana sana hapo ndani ya nyumba ni maridhiano. Bila maridhiano nyumba itakuwa ngumu. Bila maridhiano inawezekana watu wakasambaratika na jamii ikasambaratika. Lakini maridhiano ndo msingi wa maisha, kwa sababu kullu bun adam khata'un, kila binadamu katika maisha hukosea. Mke anakosea, mume anakosea, watoto wanakosea. Kama hamtokaa chini kutengeneza suluhu na maridhiano, nyumba inakuwa ni kaburi kama makaburi mengine. Ndugu zangu katika imani, wasulhu khair. Allah anasema maridhiano, kutafuta suluhu katika jambo lolote ndiyo kheri na ndio maisha. Fadhlul islah, umuhimu wa kufanya maridhiano ni upi? Virtue of making peace, namna nzuri ya kutafuta maridhiano. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza baada ya aya nilizozitaja, lakini sasa nakuja khairu khalqillah, binadamu alioishi katika ardhi hii, alioishi katika mji ule wa Makka na Madina, alisema kuwaambia masahaba zake katika hadithi ya Abi Darda radhiyallahu anhu ani nabii sallallahu alayhi wasallam, anaelezea ubora na fadhila ya reconciliation, maridhiano ya kweli ili maisha yaendelee. Ala ukhbirukum bi afdali min darajati siyami was-sala was-sadaqa, je, nisikufahamisheni jambo ambalo lina daraja kubwa kuliko swala ya sunna, kuliko funga ya sunna, kuliko sadaka? Je, nisikwambieni jambo hilo? Masahaba wakasema bala, hapana, twambie hilo jambo ni lipi? Mtume akasema islahu dhatul bayyin, kusuluhisha au kutafuta maridhiano baina yenu. Ndugu zangu katika imani, kumbe jambo la maridhiano, jambo la kutafuta suluhu baina ya watu, kati ya mke na mumewe, kati ya watoto na familia, kati ya mtu na jirani yake, kati ya mtu na bosi wake, kati ya mtu na mfanyakazi wake, kati ya mtu na wale anaowaongoza. Maridhiano ndio afya ya maisha. Mkidharauliana, msipofanya maridhiano, kila mmoja akajifanya bingwa, kila mmoja hataki ku step down, ujue maisha yatakuwa magumu. Na angalia zile nyumba zenye ugomvi ndani ya nyumba, jinsi ambavyo inakuwa na uchungu kuingia ndani ya nyumba. Mume mara nyingine kwa kuhofia yale matatizo yaliyoko ndani ya nyumba, mpaka nyumba yako unaiogopa, unakaa msikitini kutwa kucha, nyumbani hapaendeki. Umegombana na jirani, unatafuta usipite ile njia ambayo jirani atakuona, unapita vitotoroni, unaingia nyumbani kwako kwa kupitia mlango wa vitotoroni. Nini? Sitaki jirani yangu anione tumegombana naye, na sitaki nipatane naye, sitaki kujishusha kwake, mimi ni mkubwa kuliko yeye, mimi na kadha, nina hadhi, nasemwa vizuri. Basi utaishi maisha magumu sana, utaishi maisha ya kujificha sana, utaishi maisha ambayo yatajaa matatizo na yatasababisha afya yako kuzorota. Ndugu zangu, maridhiano ni jambo la msingi. Maridhiano sio neno linalotajwa na wanasiasa, maana mara nyingine watu kutokulielewa hilo, na sisi makhatibu kutokuyazungumzia haya mambo. Watu wanadhani ukizungumza mambo ya maridhiano, ukizungumza mambo ya amani, unazungumza habari ya siasa. Kama siasa yenyewe ni kuzungumza maridhiano, kama siasa yenyewe ni kuzungumza mapatano, basi hii ni siasa nzuri, na sisi makhatibu tutakufa juu ya hilo. Ni kwamba tulichelewa kuzungumza, tumechelewa kuambia watu. Allah subhanahu wa ta'ala ameshaeleza zamani, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza zamani, suala la maridhiano ni bora kusuluhisha watu, ni bora kuwapatanisha watu, ni bora kuwatafutia maridhiano watu, maisha yaendelee, kuliko rakaa mbili za sunna, kuliko funga ya Alhamisi na Jumatatu, kuliko sadaka utakayempa maskini. Kusuluhisha watu ni jambo kubwa, wasulhu khair, na sulhu ni jambo kubwa. Ndugu zangu katika imani, ni wangapi waligombana misikitini wakawa sasa hawaji msikitini kwa sababu anajua fulani atakuwepo nilogombana nayo.
Niliogombana naye. Hii ni mbaya sana. Watu wanahama misikiti, watu wanakwepana njiani. Kwa sababu gani? Waligombana. Lakini watakapowekwa na wakasikilizwa na wakapewa sulhu, wakapewa maneno ya Allah, wakapewa maneno ya Mtume kwamba wasulhu khair, suluhu ni bora, wataishi kwa amani na maisha yao yatadumu sana. Ndugu zangu, ala ukhbirukum bi afdali min darajati siyam wasala wasadaqa, je, nisikufahamisheni jambo ambalo lina daraja sala ya sunna kuliko sadaka? Jambo hilo alislahu dhatil bayin, reconciliation between people, kuweza kuwapatanisha watu wakaishi katika maridhiano. Lakini sio hilo tu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema almuslimu akhul muslim la yadhlimuhu wala yakhdhuluhu wala yahqiruhu. Mambo matatu, Muislamu ndugu yake ni Muislamu, na hapa unazungumziwa ukhuwatu fi din. Kuna udugu karibu aina tano. Hapa inazungumziwa udugu wa kidini. Waislamu wote ni ndugu. Almuslim akhul muslim, Muislamu ndugu yake ni Muislamu. La yadhlimuhu, asimdhulumu, wala yakhdhuluhu, wala asimwache akapata matatizo akasema acha aharibikie mwenyewe. Wala yahqiruhu, wala asimdharau, wala asimkebehi, wala asimpe maneno machafu. Huu ni udugu wa Kiislamu. Wa hunaka ukhuwatun nasabia, na kuna udugu wa kinasaba, mfano wa Nabii Musa na Harun walikuwa ni ndugu wa familia moja. Lakini kuna ukhuwatu al-insania, udugu wa kibinadamu. Wote tumetokana na Adamu, tumetokana na Hawa. Kwa hiyo tukisema huyu Mkristo ni ndugu yangu, na maanisha ni ndugu katika ubinadamu, maana yake sio ndugu katika imani. Lakini kuna udugu katika al-ijtimaiya, al-ukhuwatu dawliya, udugu wa kinchi, udugu wa kikabila, udugu wa kijamii. Unaishi sehemu moja kwenye jamii moja bila kujalisha ni makabila mangapi yako hapa. Midhali mnaishi mtaa mmoja, nyinyi ni udugu wa kijamii. Midhali mnaishi mkoa mmoja, mkikutana mkoa ambao sio huu, huko Tanga, Dar es Salaam, unasema mzee huyu mzee ni ndugu yangu, tunaishi naye pale Mbeya. Udugu wa kijamii. Mnapokutana na Tanzania, mmeenda kufunga bidhaa China, Uturuki na kwingine, mkikutana kule unasema huyu ni ndugu yangu. Udugu katika nchi. Kwa hiyo kuna udugu wa kila aina, na yote hayo imepewa thamani kubwa. Udugu, udugu, udugu. Ndugu zangu katika imani, usimdharau Muislamu mwenzako, usimdhulumu Muislamu mwenzako, usimtukane Muislamu mwenzako, usimdharau jirani yako na jamii unaishi nayo, usiwadhulumu wala usiwatukane. Tengeneza maridhiano ya kweli. Ninyi wa Tanzania wote ni ndugu, msidharauliane, msidhulumiane, bali msipeane maneno machafu. Nyinyi nyote ni ndugu, udugu wa kinchi. Kwa hiyo kila mmoja amdhanie mwenzake dhana nzuri. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea kusema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut, yoyote anayemwamini Allah na anaamini siku ya mwisho aseme maneno ya kweli kwa mwenzake, kama hana anyamaze. Whoever believes in Allah and the last day, let him speak good or remain silent. Ndugu zangu katika imani, kukaa kimya mara nyingine ni solution pia ya maridhiano. Kwa hiyo kusema sema ovyo mara nyingine ni kutengeneza chuki na kupandikiza ugomvi, baadaye inakuwa shida kubwa kuwapatanisha watu wanaoswali msikiti mmoja, kuwapatanisha watu ambao wanaishi nyumba moja, wanalala kitanda kimoja, kwa sababu ya maneno ya watu. Causes of conflict, asababu za nizaa ni zipi? Aqulu ma sami'tum wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wataibu min adh-dhanbi kaman la dhanba lah, ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah wahda, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ala alihi wa ashabihi والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أسباب النزاع, sababu zinazopelekea watu kugombana, watu kutofautiana, watu kuhasimiana ni zipi? Tunasema causes of conflict. Ndugu zangu katika imani, miongoni mwa migogoro mingi hutokana na mambo yafuatayo. Kwanza kabisa, alghiba, Usengenyi, backbite, kumsengenya mwenzako hayupo, ukamtaja maovu yake, ukamtaja katika genge ambalo umetaja, elaiti angesikia hayo maneno asingekuacha salama. Ndugu zangu katika imani, kusengenya hii inasababisha nizaa ikaendelea katika jamii. Jambo lingine, annamima. Namima maana yake ni kufitinisha, gossip, kuchukua neno la huyu kulipeleka kwa yule kwa lengo la kufarakanisha. Hapana, tumekatazwa. Hii ni miongoni mwa sababu za kuingia kwenye migogoro na matatizo ambayo baadaye tunaanza kupata sasa shida kutafuta namna ya kuwasuluhisha na kuwapatanisha waishi katika maridhiano. Ndugu zangu katika imani, tukikemea ghiba, backbite, tukakemea annamima, gossip, tukakemea sawa sawa, tutapunguza kesi za kusuluhishana siku hadi siku. Lakini jambo la tatu linalosababisha ugomvi, alhasad, jealous. Alhasad, jealous. Unakuwa na chuki tu na mwenzako kwa sababu kapata, amepata mtoto, amepata uchumi, amevuna, amefanikiwa, wewe unamfanyia jealous. Yaani unatamani aharibikiwe, afe kabisa, hata msibani kwake kaburi lipotee. Unakuwa na jealous kiasi hicho. Hiyo inasababisha chuki, na chuki hiyo inapelekea ugomvi, na ugomvi huo tusipokaa chini tukatengeneza maridhiano na suluhu, dunia hii inakuwa ngumu, sio sehemu nzuri ya kuishi. Ndugu zangu katika imani, katika jambo linalopelekea watu kuingia katika matatizo, alkibru, kiburi, pride. Anasema unajiproud, hawezi kuni, mimi kama mali ninayo, mimi kama cheo ninacho, mimi kama afya ninayo, mimi kama watoto ninao. Unajiproud. Usijiproud, tumekatazwa. Alkibru batrul haqq wa ghamti nnas. Unaikataa haki, unawaudhi watu kwa sababu tu tayari umepewa afya njema. Hapana, Uislamu umekataza. Miongoni mwa sababu zinazoleta conflict katika jamii ni watu kujisikia kwamba wao ni bora kuliko wengine. Hilo limekemewa kwenye Uislamu. Alghadhabu, hasira, kuto kuzuia hasira, kila jambo unalipuka. Alghadhab, anga, zuia hasira. Mmoja katika masahaba walienda kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kaambia ya Rasulullah, ausini, niusie. Kaambia la taghdab, acha hasira, inaonekana una hasira sana. Niusie tena, kaambia la taghdab, acha hasira, la taghdab. Faraddada miraran, karudia karibia mara tatu, kaambia wewe nakuhusia, acha hasira, una hasira sana, utagombana na kila mtu. Mwisho wa siku inabidi tukae tuanze kutengeneza maridhiano kwa sababu ya hasira yako. Suu dhanni, suu dhanni, bad suspicion. Yaani wewe unawadhania watu dhana mbaya. Kila unayemwona nje panasema huyu hili gari atakuwa ameiba, anauza madawa ya kulevya, anauza pembe za ndovu, huyu ni mwizi, haiwezekani, haiwezekani. Juzi tukaanza kazi, leo anatembelea gari la milioni 400, haiwezekani. Suu dhanni. Umempakia mke wako kwenye gari, amevaa hijab na jilbab na niqab, tayari umemwona, sema tayari yule bila shaka mchepuko yule, unamtuhumu ni mke wake. Mara nyingine binadamu wako kama hao. Ilitokea kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume anatoka nyumba moja kwenda nyumba nyingine, akawa anasindikizwa na moja kati ya wakeze. Ilikuwa kwenye saa 2 saa 3 hivi usiku, giza. Masahaba wawili wakamwona yule ni Mtume. Walivyomuona wakasema, Mtume inaonekana yuko na kifaa pale, tule kona asije akatuona. Anasema akala chobingo nini? Mtume akamwambia, njoo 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 njoeni, mbona mnajificha? Huyu ni mke wangu Safia. Ah, sisi hatuna shida yoyote ya Rasulullah, wala hatuna dhana Ibilisi atakuja kupita kwenye nafsi zenu, mwisho kesho habari itauzika magazetini. Mtume alikuwa na chombo jana, tulikutana naye somewhere. Anambia huyu ni mke wangu, na muondokane kabisa na hizo dhana ambazo ikiwa masahaba walitahadharishwa hizo hivyo. Sisi ambao mara nyingine unakunywa soda ba. Na mimi sinywi pombe na kunywa soda tu. Lakini ndio huko ba. Wewe itakuwaje utakapoletewa habari, utaiamini kweli kwamba yule hajafanya Sivyo utaamini moja kwa moja. Kwa hiyo hizo ni sababu zinazopelekea watu kugombana, na hizo sababu ziachwe. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mmeamini, ijtanibu kathiran minadhanni, jiepusheni sana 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 na kudhania watu, kudhania watu vibaya. Avoid much suspicion. Hii ni katika Suratul Hujurat aya nambari 12. Allah ametukataza hilo, lakini Allah akasema waqulu linnasi husna. Unataka kusema ya watu, basi chagua yaliyokuwa mazuri ndio uyaseme, yale mabaya yatie kapuni. Hayo ndio maelekezo ya Allah. Waqulu linnasi husna, waqulu linnasi husna. Hii ni hadithi ya Mtume, ni Qur'ani aya nambari 83 Suratul Baqara. Waqulu linnasi husna, speak to people kindly, zungumza na watu mema. Watu, haijalishi ni ndugu yako au sio ndugu yako, kuwa na desturi ya kuzungumza na watu vizuri, kwa sababu usipofanya hivyo utatengeneza conflict, mwishoni itatokea nizaa. Baada ya nizaa watu sasa wataishi maisha ya kupigana vikumbo. Kaifa nuslih, how do we reconcile? Namna gani sasa tupatanishe? Ndugu zangu katika imani, kwenye upatanisho kuna principle zake, kwenye kutafuta maridhiano pana principle zake, baina ya mtu na mtu, baina ya familia na familia, baina ya kiongozi na raia, baina ya boss na wale watumishi wake, kunazo principle zake. Jambo la kwanza kwenye maridhiano, alafu, mtengeneze image, tengeneza yani ile mawazo yako, fikira zako kwamba hapa msamaha ni jambo la kwanza. Alafu, forgive others, wasamehe waliokukosea, ndio principle ya maridhiano. Kama hautomsamehe aliyekukosea, maridhiano never come, haiwezi yakapatikana kati ya baba na mke, baba na mtoto, kama hakuna mmoja atakayesema nimekusamehe, maisha hayatoendelea. Jambo la pili, al-i'tidharu, kuomba msamaha, kuomba radhi. Say sorry, say sorry, sema samahani kwa yule uliomkosea. Kusema samahani sio utumwa. Kusema samahani sio kuonekana kwamba umekuwa mdogo. Wewe ni baba, umemkosea mtoto wako na umemkosea kweli. Say sorry for your child, mwambie samahani mwanangu, nimekosea. Kwa kusema hivyo haina maana kwamba wewe ubaba wako umeisha. Hapana, ubaba utakwepo. Kwa hiyo miongoni mwa namna ya kutafuta maridhiano katika mizozo yetu ya kifamilia na mengine, al-i'tidhar, say sorry. Huo unapenda kusema samahani. Jambo la tatu, kadhmu al-ghaib, control anger, zuia hasira zako. Usipende kuwa na hasira na wakati watu wanataka kukusuluhisha. Bwana sawa nimekosea, njoo tutafute maridhiano. Anasema hapana, haiwezekani, kitachimbika. What next? Tayari mtu amekiri, baba amekiri, mama amekiri, majirani wamekiri kwamba kweli nimekukosea, njoo tutafute reconciliation. Hutaki. Hilo sasa ni tatizo lingine. Wewe utakuwa na agenda nyingine, na siku zote mzuri ni yule ambaye anaanza kumwambia mwenzake basi tupatane. Huyo ndio mtu mzuri. Kwa hiyo zuia hasira. Hasira itakufanya wewe usikae katika meza ya maridhiano. Alkalimatu tayyiba, neno zuri kwa mwenzako. Use kind words, tumia maneno mazuri kumwambia mwenzako. Leo dunia imefika wakati maneno yanayotumika ni mabaya tu, hakuna maneno mazuri kumwambia mwenzako, bwana kweli ulikosea, lakini moja mbili tatu, mwambie maneno mazuri. Na haya maneno yalitumika kwa wenzetu waliotaka maridhiano toka zamani, kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, kutafuta maridhiano hakuishii tu kwa kutumia knowledge zetu, PhD zetu, masters zetu, au tumika dua, dua, kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Make dua, omba dua kwamba Allah, hizi familia mbili zimesambaratika, sasa zinataka maridhiano. Kikao chetu tunakifungua kwa dua na mwisho wetu tunaumaliza kwa dua. Addu'a, dua katika kutafuta maridhiano ni jambo la msingi sana. Usiseme mimi ni msuluhishi mzuri sana, natumia mabavu.
Au natumia knowledge nilionayo. Knowledge haina nafasi pale, chenye nafasi ni dua, tarkul kibr, alafu kuacha kiburi. Mtume Allah subhanahu wa ta'ala anasema faman afa wa aslaha faajruhu ala Allah, yeyote atakayesamehe, sikiliza vizuri, yeyote atakayesamehe katika kutafuta maridhiano, wa aslaha, na akatengeneza akakubali maridhiano, wewe ulokubali maridhiano, nini hukumu yako? Faajruhu ala Allah, ujira wako uko kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Whoever forgives and reconciles, his reward is with Allah jalla wa ala. Nenda katembelee Suratu Shura aya nambari 40, utakutana na haya nilokuambia. Allah akasema idfa billati hiya ahsan, mabaya uliofanyiwa usilipize kwa mabaya, mabaya uliofanyiwa lipiza kwa mazuri. Hayo ndio maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah jalla jalalu. Atahdhir min alqati'a, naenda haraka haraka. Mabaya, tahadhari kali imetolewa kwa wale ambaye wanakata na hawataki maridhiano, hawataki suluhu, wanataka watu waendelee kugombana. Maelekezo makali sana yametolewa na makemeo makubwa yametolewa kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. La yahilu limuslimin, sikiliza, haipasi kwa Muislamu wa kweli an yahjura akhahu fawqa thalathin, amhami ndugu yake Muislamu kwa siku tatu mfululizo, hawajasema hawajasalimiana. Kwa hadithi hii haifai kwa Mtanzania kumhama Mtanzania mwenzake zaidi ya siku tatu, hawajazungumza, hawajapata maridhiano. Hali kadhalika haifai kwa jirani na jirani mwenzake, siku tatu zinapita hawajazungumza, hawajapata maridhiano, haifai, haifai. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo basi kila mmoja aangalie udugu na awe mwepesi wa kutaka maridhiano. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza katika hadithi nyingine, tuftahu abwabul jannati yawma al-ithnaini wa yawm al-khamis. Hadithi hii ni ya Abu Huraira. Inafunguliwa milango ya pepo siku ya Jumatatu na siku ya Alhamisi. Fayuqalu, na atasema sasa wakati huo, fayaghfiru yani wakati huo wanasamehewa watu wote siku ya Jumatatu na siku ya Alhamisi isipokuwa mushrik, mshirikina ndio hasamehewi. Alafu pataambiwa pale, andhiru hadhaini hatta yastaliha, hata hawa wawili hawa, mfano Mtume anasema hawa wawili wasubirishwe hapo, wasipokelewe msamaha wao mpaka watakapopatana. Hatta yastaliha, yani huruhusiwi kupokelewa amali yako Jumatatu wala Alhamisi mpaka uweze kupatana na ndugu yako uliokusana naye. Haya maneno ndugu zangu katika imani yametajwa katika hadithi ya Imam Bukhari, the gates of paradise are open on Monday and Thursday. It is said, delay this to until they reconcile. Huyu waliogombana hawa msipokee toba yao mpaka watakapopatana. Ndugu zangu, hii ni kuonyesha kwamba maridhiano ni jambo la msingi. Mwisho kabisa, ujumbe kwa jamii nzima. Leo watu wengi hawasemi kwa sababu zifuatazo. Ujumbe wetu wa Ijumaa leo, usiache kusema na mwenzako kwa sababu ya money issues, kwa sababu ya pesa mmegombana, kwa sababu ya pesa. Inheritance disputes, mmekosana maswala ya mirathi, mnagombana, baba kaacha, mama kaacha, sasa ugomvi umekuwa mkubwa. Na ihusia jamii, msigombane kwa ajili ya mirathi, bali tengenezeni maridhiano. Marriage problems, matatizo ya ndoa, familia zinasambaratika. Lazima tutafute maridhiano. Ndoa zinavunjika, watoto wanabaki mayatima, hawana baba, hawana mama. Mama anakwenda kuolewa kwingine, baba anakwenda kuoa kwingine, watoto wanazurura mtaani, hawaendi shule wala hawaendi popote. Acheni conflict za marriage problems, hizi zinasababisha maafa katika jamii. Jambo lingine, business conflicts. Acheni mizozo ya kibiashara, mmedhulumiana, mmetapeliana, mlikuwa na mahusiano ya kibiashara, sasa imekuja sintofahamu, huyu alikuwa na kadha, leo amenipita. Hapana, ways of people, tuhakikishe tunazungumza na watu vizuri. Ndugu zangu Katika imani, aslihu qulubakum, clean your hearts, zisafisheni mioyo yenu. Aslihu buyutakum, repair your homes, zifanyeni ukarabati nyumba zenu zina conflict, tafuteni maridhiano haraka. Aslihu mujtamaakum, restore your relationship, hakikisheni mahusiano yenu mnayaenzi, mnayahifadhi, na yeyote anayekuja kuwagombanisha ninyi nyote mumshambulie yule anayetaka kuwagombanisha. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa nakis a'daka a'da ad-din واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام واجعلنا من عبادك الصالحين. اللهم لا تدع لنا في جمعتنا هذه ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا عيبا إلا سترته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا أعنتنا وقضيتها يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واسألوه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.
Kwa majina naitwa Salimu Hamis Jumbe almaarufu Jumbe. Swala la suluhu nalizungumzia kwa upande ambao ni mzuri zaidi. Inapotokea suluhu inakuwa ni nzuri zaidi kwenye familia zetu, kwa sababu pale mnapotokea mfarakano au kugombana katika familia inakuwa sio jambo zuri na linakuwa halileti manufaa mazuri, kwa kuwa suluhu inaleta mambo mazuri katika familia, mnakuwa mnapendana, mnaongea na inakuwa ni vizuri zaidi kufikisha jambo linakuwa linaenda mbali zaidi. Ila mkiwa mmekaliana kimya au mzungumzi, mambo yenu yanakuwa yako chini, mambo yanakuwa hayawezi kwenda mbali. Ila swala la suluhu inakuwa ni nzuri zaidi kwa sababu familia inakuwa pamoja na watu mnakuwa pamoja na mambo yanaendelea kuwa mazuri zaidi. Kwa majina naitwa Salimu Hamis Jumbe. Ndio. Shukrani sana.
Barakatu. Hakika kwa kweli binadamu tunatakiwa tuishi kwa maridhiano kama hotuba ilivyotuelekeza leo kwamba maridhiano ni muhimu. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani tusameheane, turidhiane, tufuate maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amani ni muhimu. Amani ni muhimu kwa kweli. Kwa hiyo mimi sina cha zaidi, ninachoomba tu tusameheane, turidhiane. Unaona bana.
Kwa majina naitwa Uthman Suleimani, ni mkazi hapa Mbeya. Wallahi tumenemeka sana kupata hotuba leo kwa Shekh Ibrahim bin Omar Bombo kwa maana mazima ya maridhiano na upendo katika jamii. Jambo hili pia limesisitizwa katika hadithi Mtume sallallahu anasema kwamba la yuhibbu ahadukum hata yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Hawezi kuwa mmoja wenu mwenye kuwa na imani thabiti isipokuwa mpaka ampende ndugu yake Muislamu jambo ambalo alipendea katika nafsi yake. Kwa hiyo swala la upendo katika familia tumepewa hotuba nzuri hapa, swala la upendo katika familia, maridhiano na amani Tanzania pia kwa jumla. Kwa hiyo tumepata elimu kubwa sana, na kwa ajili hii pia naomba jamii ifahamu umuhimu wa maridhiano katika nchi na familia na taifa kwa ujumla na mataifa kwa ujumla, yote kwa ujumla. Tukiridhiana tutapendana, lakini pia tutadumisha amani katika nchi, amani katika familia na katika amani katika dunia kwa ujumla wake. Naam, shukrani sana.
Kwa majina naitwa Ezra Sinkamba na nimefurahishwa na hotuba nzima ya leo kulingana na maelezo mazuri na yaliyofanyika, nimeyapenda kwa sababu hotuba imelenga kwenye swala zuri la mahusiano. Maridhiano ni jambo la heri, na wale ambao tunaishi nao majirani zetu hatupaswi kuwachukia. Kwa hiyo jambo nililoweza kulipenda limenifurahisha ni hotuba nzima ya leo. Kwa kweli limenibariki kwenye moyo wangu, na pale ambapo nilikuwa nimekosana na mtu yoyote na imani kwenda kutengeneza sasa ni jambo zuri.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Swala la maridhiano na kugombana, kwa kweli maridhiano ni kitu bora katika jamii. Bila maridhiano basi ni vita kila mahala. Kwa hiyo maridhiano Sheikh amezungumzia ni jambo kubwa sana katika jamii, katika nchi, katika kila nyanda, yani nini, Katika kila sehemu ni muhimu. Ikiwa katika dini tunatakiwa turidhiane, kwenye familia turidhiane, kwenye kabila turidhiane, kwenye utaifa turidhiane, kwenye kimataifa turidhiane. Kwa hiyo maridhiano ni jambo kubwa sana.